Kibuyu cha asili kinakupa hadithi popote ulipo. Kibuyu cha asili, chemchemu ya hadithi za mababu na mashujaa. Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Shughuli hii kwa hapo nyuma haikuwa kubwa kiasi hiki, lakini kwa ajabu ya shughuli hii kwamba kila mwaka, sio kwamba inarudi chini, kila mwaka huwa ina, yani kama hivi mwaka huu tumeona hivi, mwaka unaokuja ukija tena utaona kama ni zaidi ya mwaka huu. Kwa hiyo kikubwa, lakini haya yote yanaletwa kwamba katika kuwa na takwa, kuwa na takwa, kuwa na uchamungu. Na mtu anapoitwa mcha Mungu, mtu anapoitwa waliyullahi, mtu anapoitwa mcha Mungu huwaga hana makorokoro katika nafsi yake. Hana makorokoro. Makorokoro kwa ya namna gani? Yaani makorokoro kwamba kama mtu kuwa na kauli mbaya kwa wenzie, kama mtu kuwa na khiana, kwamba fulani ana kitu fulani, kwa nini? Umeona, hao ndio wacha Mungu. Wao wanachokiweka kwa wao ni upendo, na kupenda mwenzie afanikiwe, kile anachokitaka, na kupenda kusaidia wenzie na kupenda kuwa na amani, kuwa na amani kwake yeye na kwa wengine.
Historia ya miji, vijiji, misitu na vichochoro. Oh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama jinsi alivyozungumza kiongozi wetu huyu, kwa kweli Sheikh Yahya Al-Qadiria ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu, ni katika watu wa kheri, ni katika mtu alikuwa na makarama mengi sana, na mpaka alipokuja kumzaa mtoto wake Sheikh Muhammad vile vile akawa mtu mwenye makarama mengi sana, na ndio maana unakuta shughuli hii umma unajaa karibuni Tanzania nzima wanapatikana wawakilishi hapa na nchi za jirani kote, kwa sababu ya kutokana na zile karama ambazo Mwenyezi Mungu alizozibariki. Kwa hiyo kifupi kwamba tu tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Uwanja huu au hapa Bagamoyo kumepata baraka kutokana na huyo kiongozi Mwenyezi Mungu amemleta kwa karama zake. Kutoka mbali amekuja hapa, kufika hapa kweli akainua Bagamoyo, mpaka leo Bagamoyo inaheshimika, mpaka leo Bagamoyo imekuwa na nuru kwa sababu ya Sheikh Yahya Al-Qadiria. Mwenyezi Mungu ampe kheri yeye na mtoto wake Sheikh Muhammad bin Sheikh Yahya. Kwa hiyo machache ni hiyo tu.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu.
Vikao kama hivi kwanza vinaleta umoja na ushikamano, na pia vinaleta kufahamiana na kushikamana katika umoja, na pia vinasababisha watu kupendana, kwa sababu Mungu anasema wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, kwamba tushikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni kamba ambayo inazungumzwa ni dini, tushikamane tu kitu kimoja, kwamba tuzidi sana kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sababu mtume yeye ndo rehma katika viumbe. Hususan tupo katika mji wa Bagamoyo, ni mji ambao kwamba una historia kubwa, una mawalio Mwenyezi Mungu. Ameelezwa Sheikh Aramia na Sheikh Abdul Qadir Jailani kadasallahu sirra azizi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tuzidi sana kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ndo rehma. Wama tawfiki illa billah. Wa hadha, salamu alaikum.
Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale.
Kuna mwanadada alikuja kihistoria, alikuja hapa kipindi cha utumwa kuisha.
Swadakta.
Ilikuwaje mpaka akashindwa kufanikiwa kutorudi tena makwao wakati biashara ya utumwa ilikuwa ishaisha?
Huyo kama sikosei atakuwa anaitwa Bi Chekanao. Historia yake pia ni kubwa kidogo, lakini huyu mwanamama ama mwanadada ni mzaliwa wa Kongo. Alichukuliwa Kongo mpaka hapa.
Kongo.
Sasa shum kaka, mtu kutokea Kongo kafungwa minyororo miguuni na shingoni, anatembea kwa miezi kadhaa mpaka hapa. Wengine walitembea mpaka miezi 11, wengine mpaka miezi 9. Na hiyo miezi mfano kama wakati ndo wanarudi wamekukuta wewe uko Morogoro, utatembea ni wiki 2 mpaka kufika hapa Bagamoyo. Ila kama kikutoa Tabora huko shehe wangu, wallahu yaalam. Miezi mingi utatumia kufika hapa kwa miezi 8, 9, 10, so ina depend wapi. Sasa yule mama alifika hapa akiwa ni binti mdogo sana, lakini historia inasema kwamba alitolewa huko akiwa na mamake, kwa hiyo ni binti mdogo, lakini by the time anafika hapa, kwa bahati nzuri alikuta biashara ya utumwa ilikomeshwa. Na kwa bahati nzuri ndani ya nchi nzima, sehemu ya kwanza ambapo biashara ya utumwa ilikomeshwa ilikuwa ni hapa Bagamoyo, especially kwenye maeneo ya Caravanserai. Baada ya vita ya Bwana Abushiri kupambanwa pale, kuna kitu kinaitwa Abushiri War ama Abushiri Uprising, vita ya Bwana Abushiri dhidi ya jeshi la kikoloni la Ujerumani ilifanyika pale. Lakini baada ya Bwana Abushiri kushindwa vita na kuuawa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1889 maeneo ya Tanga Pangani, ndipo wakatangaza officially kwamba Caravanserai ama Bagamoyo ndio sehemu ya kwanza rasmi kukomesha biashara ya utumwa. Kwa baada ya biashara ya utumwa kukomeshwa, wale watu wa mwisho ama watumwa wa mwisho ikiwemo huyu Bi Chekanao kutokea Kongo, huyo mama uliomtaja hapo awali, wakaachiwa huru na kuambia sasa, kuanzia leo nyinyi sio watumwa, ni watu huru, mtaendelea kuishi maisha yenu. Sasa ilikuwa ni ngumu kuambia tena mama atembee tena kwa miezi 9 kurudi Kongo, ni mateso makubwa shehe wangu, kwa hiyo huwezi kufanya hivyo.
Arudi tena kwao.
So by the time wakawa wametengewa kijiji chao cha huru, kipo karibu na Mission Catholic. Lakini kwa miaka hiyo kulikuwa kuna vijiji vingi mno. Kwa hapa Bagamoyo mjini kulikuwa tuna almost vijiji viwili. Cha kwanza kinapatikana almost kama niseme kilomita 5 au mpaka 6, panaitwa kijiji cha Kimarang'ombe. Sasa hivi pia kuna makazi ya watu walikuwa wanaishi watumwa huru. Lakini tukiachana hivyo, kuna kijiji ambacho kinapatikana kilomita 1.5 kutokea Bagamoyo mjini, ambapo ni kwenye kanisa la kwanza la East Africa la mwaka 1886. Sasa kule ni wale watumwa huru ikiwemo Bi Chekanao na wenzake wakawa wamewekwa kule na kufunzwa stadi nyingi za kujikimu kimaisha ikiwemo uvuvi, uchongaji, ufinyanzi na stadi nyingine, ili sasa kutokuwa tegemezi kwa watu wengine. Sasa huyu mama aliishi hapa Bagamoyo, na historia nyingi pia mababu zetu walipata kutoka kwa huyu mama. Maana alizaliwa tangu mwaka 1874 lakini alifariki mwaka 1978. Huyu mama aliishi miaka 100. Allah kidogo alimbariki miaka ya kuishi. So historia nyingi sana za biashara ya utumwa, na mababu zetu walitambua hizo issue kutokana kwa hawa watumwa mwisho kama huyu mama.
Huyo mama.
Maana huyu mama alikuwa yuko vizuri sana kwenye kusimulia, kwa hana aibu. Maana mtu mwingine, mimi sitaki bwana, sitaki unajua kama mimi ni mtumwa, lakini mama asema bwana, hakuna shida, yaliyotokea yameshatokea, mimi najikubali nilikuwa ni mtumwa. Kwa alikuwa anatoa historia nyingi sana kuhusu za biashara ya utumwa pembe za ndovu.
Njooni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale. Sheikh Lamia ndiye alikuwa muasisi wa hii taasisi na kama ulipata kusikia mambo mengi ambayo yamezungumziwa kuhusiana na haya matukio mbalimbali. Kuna mambo ya haya dhawia yanayofanyika. Hii dhawia inayofanyika inakusanya watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Na pia kumbuka Bagamoyo ndio kitovu cha mji mkuu wa matharia yote ambayo ya biashara ya kukomesha biashara ya utumwa na mambo na kadhalika. Wakazi wa Bagamoyo ni watu wa upendo sana. Ni watu ambao wamerisishwa upendo, amani. Na kama ulivyopata kumsikia shekhe wetu kazungumza kwa kina, nafikiri tumepata elimu kubwa, na niwakaribishe tu mtazamaji muweze kutembelea historia mbalimbali katika kibuyu cha asili. Tutapata habari nyingi, tutapata upembuzi yakinifu kupitia wataalamu na mashehe wetu katika hii dhawia iliyofanyika hapa mkoani Bagamoyo. Bagamoyo ni sehemu ambayo inaunganisha watu wengi sana. Bagamoyo ni mji tulivu kabisa. Mtazamaji, jina langu naitwa Shukuru Chambuso. Asante sana.
Kibuyu, kibuyu, kibuyu cha asili, kibuyu, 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 kibuyu cha asili, kibuyu. Historia ya miji, vijiji, misitu na vichochoro.